Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Na pima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tusiteseke na maradhi ima shida aina yoyote. Siku kupata pete zangu, siku kupata viumbe, wanakupa wanachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuende dawa kitaalamu inshallah. Ukitaka nyumba yako iwe na pesa, yani pesa zisikatike ndani mwako. Ukitaka nyumba yako iwe na baraka, iwe na mvuto wa kutosha. Ukitaka nyumba yako iwe na kila jema ambalo inshallah Mungu amekadiria linafika bila lifike bila shaka. Pima vipimo mji wako, safisha kwanza uko safi. Baada ya kusafisha, chukua yai la kanga la kwanza, ili ni yai la kuku kanga, wale kanga la kwanza. Yai hili utaliandika hii talasimu mara tatu, upande huu, upande huu, upande huu, yani yai mara tatu. Utaandikia mark pen nyekundu. Baada ya hapo, chukua karatasi nyingine nyeupe na zafarani, andikia hii talasimu hii, andika talasimu hii ziwe saba, yani hii michoro iwe saba kwenye hilo karatasi. Chora michoro saba ya hii, utaichora kwa mfano wa duara, iwe kama duara kwenye karatasi lako ikae, ila ziwe saba. Utaandika 1 2 3 5, hizo talasimu ziwe saba kwenye karatasi moja. Baada ya hapo utachukua chukua maji ya mvua, weka jikoni, chemsha. Chemsha vizuri sana, yani yale yale maji ambayo utayaweka, utatumia hiyo kombe ndio utachemshia hilo yai. Nadhani nimeeleweka. Hayo maji ya mvua utawekea hiyo kombe yako ya kwenye karatasi. Baada ya hapo unachukua yai na maji hayo ya kombe unachemsha iive vizuri, ila hakikisha ibakie kombe kidogo. Wakati unachemsha, chukua mguu wa kuku huyu huyu ndege kanga. Tunaweka hizo lugha mbili ili iwe rahisi watu kuelewa. Kuku kanga, mguu wake wa kulia. Wakati unachemsha, weka umo ichemkie, ule mguu uchemke kwenye na yai. Sasa baada ya hapo utatoa, ikishapoa yai lako ile kishaiva na ule mguu kishaiva, ile ule mguu si ule. Utavunja yai lako, utakula kwa manuizi. Ule mguu wa kuku wa kanga ule utauweka ndani mwako, ufunge ndani mwako vizuri kwa manuizi, sehemu yoyote tu, ama kama ni sehemu yoyote ambayo wewe upo nyumbani kwako, iwe juu chini, wapi, ama kuhifadhi kwenye chupa kwa uhifadhi mguu wako huo, ila huo unauanika, hakikisha unauanika. Ukishakauka unakuwa unautoa unauingiza ndani. Ndugu yangu, pesa hazitakauka. Hilo yai utakula mara moja tu kwa nia, na ule mchuzi utakaobakia yale maji na yenyewe kunywa. Ni siku moja tu hiyo utaleta majibu inshallah. Kikubwa tu mji uwe safi inshallah. Fuata taratibu, fata njia za tiba inshallah ili upate faida.